الحمد لله، الحمد لله العظيم في قدره، العزيز في قهره، العليم بحال العبد في سره وجهره، يسمع أنين المظلوم عند ضعف صبره، ويجود عليه بإعاناته ونصره. أحمده على القدر خيره وشره، وأشكره على القضاء حلوه ومره، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala, mkubwa kwenye uwezo wake, mwenye nguvu katika kiburi chake. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala, mjuzi wa hali za mja zote za siri na za dhahiri. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala, humsikia haraka sana mwenye kudhulumiwa anapolia pindi anapofikia kwenye udhaifu. Anamsikia sana mwenye kudhulumiwa anapoishiwa na subira. Na muhimidi Allah mara tena, Allah haraka sana humsaidia mtu anapoomba nusra kwake. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala, anamshukuru kwa makadara yake ya kheri na ya shari. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mpangilio wake mzuri hata mchungu. Allah msalie msalimishe mtume wako salamu zilizotimia, salamu zilizokamilika, bila kusahau watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na watakaowafuata kwa njia hiyo hadi siku ya hisabu. Amma ba'd, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Watukufu wa Kiislamu, ogopeni sana siku mtarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Siku hiyo kila nafsi italipwa iliyotenda, wallahi hatuzulumiwa yoyote. Yuridu almar'u an yu'ta munahu wa ya'ba Allahu illa ma arada. Yaqulu almar'u faidati wa mali wa taqwa Allahi afdalu mastafada. Mwanadamu anapambana akitafuta anachokitamani na starehe za dunia, lakini jua mwanadamu kwamba wallahi hupati isipokuwa anachokitaka Allah. Hata utafute vipi, hata useme uongo vipi, ufanye ujanja vipi, ule haram vipi, hutopata isipokuwa chenye Allah yukupangia. Yaqulu almar'u faidati wa mali, mwanadamu hulia, nataka faida, nataka mali, nataka utajiri. Wallahi mwanadamu hajui kwamba taqwa Allahi afdalu mastafada, ucha Mungu ndiyo faida kubwa sana uliofaidika. Maashara almuslimin, wallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min al'awami malika amrihi mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha binu'ma asrihi la ya'tarihi fiha as-saqmu marratan kalla wala talidi alhumumu bibalihi ma kana hadha kulluhu fi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Na kuwa pia mwanadamu wallahi akiishi katika maisha yake akajaliwa kupewa miaka 1000 duniani, amemiliki kila kitu duniani cha raha, mwenye neema kwa kila atakacho, mwenye utamu kwa neema tofauti za wakati wake. Mwanadamu ukiishi miaka 1000 hupati stress hata kidogo, wala hukuwahi kuumwa hata mara moja. Hayo yote hayawezi kukusaidia usiku wa kwanza wa kaburini mwako. Watukufu wa Islam, haya maisha ya dunia ni mpito na ni kilalo, lakini sisi tunapoelekea ni mbinguni. Ijtahid an takuna rajulan samawiya, jitahidi sana uwe mtu wa mbinguni na usiwe mtu wa duniani. Hamna faida ya mtu kuchuma hii dunia maana kuna siku utaitoka hata uishi miaka mingapi. Suila Nuh alayhi salam, ameulizwa Mtume Nuh, Allah msalie amsalimishe, na ndiyo mtu katika watu waliishi miaka mingi sana hii dunia, kama jinsi Allah tabaraka taala alivyotusimulia kwenye Qur'an, ameishi alfa sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kasoro 50. Anamuuliza, tupe siri ya dunia, maana umeenjoy, umeishi, umekula raha. Akawaambia wanadamu, siri ya dunia wallahi hutochomoza na kupenyeza kwenye mlango wake, isipokuwa ngoja kuchomoza na kupenyeza kutoka kwenye mlango mwingine. Hiyo ndio siri ya dunia. Tumekuja tumejikuta hapa, basi jiandae, ghafla utatoka kama jinsi ulivyoingia ghafla. Atbaa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutuba yangu fupi itatembelea katika pointi ya mambo yaliyotufelisha sisi Waislamu wa leo. Watukufu wa Islam, katika mambo yaliyotufelisha sisi Waislamu wengi ni kuishi kiolela, bila ya kuwa na wasimamizi wa mambo yetu, bila ya kuwa na viongozi wa mambo yetu. Hili ni jambo limetufelesha, tumelizarau tukalipuuzia. Ni aibu kubwa sana kwa Waislamu. Katika vijiji kama hivi tuna mambo ambayo yanatuhusu, yanatukusanya sisi wote, mambo ambayo tunastahili kuyafanya kwa pamoja, lakini tunakosa kiongozi. Ndio huyu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yahillu li thalathati nafarin yakununa bifalatin min al-ard illa amaru alayhim ahadahum. Haifai hata kidogo, watu watatu, hapana watano, hapana 10, watu watatu haifai wawe sehemu kwenye ardhi haina kitu, porini, jangwani, wakakosa kuwa na kiongozi wao. Ya subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema vipi? Angetukuta tu katika ardhi ambayo ina majengo, ina maendeleo, ina vitu tofauti, kisha eti hatuna hata kiongozi wetu. Hasara iliyoje! Mtume sallallahu alaihi wasallam alikazia jambo hili la uongozi mpaka na watu wako kwenye stresi za safari, akasema idha kharaja thalathatun fi safar falyuammiru ahadahum, watatu, hapana zaidi. Kwanza licha ya zaidi, watatu wakitoka safarini wamfanye mmoja wao ni kiongozi. Watu kwa Islam, kuwa na kiongozi ni sababu za kufaulu. Walamma kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Badr, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka kaenda Badr. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kaenda Badr, kwenye vita ya Badr walikuwa wana vipandwa vidogo, watatu wanapishana kwenye vipandwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapishana kwenye kipandwa na Ali ibn Abi Talib na Abu Lubaba, pamoja na kuwa ni mtukufu na ni kiongozi, lakini anajishusha, anachukua wakati wake, anapanda, anashuka, na wao wanapanda. Inna karima al-asli kalghusni kullama tahammala min khairin tawadaa wankhana. Mtu ambaye ni mkarimu, mtu ambaye ana tabia njema, mfano wake ni mfano wa matawi, kila yanapopamba na matunda mengi ndivyo jinsi anavyojishusha. Mtu mwenye kujishusha ndio mkarimu. Watukufu wa Kiislamu, Mtume anajishusha na pishana nao. Aliacha Madina kiongozi ni Abdullah bin Ummi Maktum, pamoja na kuwa ni kipofu, lakini kwa sababu jambo la uongozi ni muhimu, chukua uongozi. Alipofika huko njiani Badr, akamrejesha Abu Lubaba, rudi uwe kiongozi. Watukufu wa Kiislamu, hii yote ni dalili ya uongozi na nafasi yake katika Uislamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tukilikosa linasababisha tunafeli na hatufaulu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, usia kubwa nitakuhusieni nikihusia nafsi yangu, tumche Allah tabaraka wa taala. Ummata mutammimi makarimi al-akhlaq, enyi umma wa mtume ambaye alikuja kutimiza tabia njema, katika tabia njema na katika utu na katika busara na katika mambo ambayo yatatufanya tufaulu katika maisha haya duniani, tukimpata kiongozi tumtii. Qala Allah, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wenye kuwasimamia mambo yenu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anafasiri aya anasema innaha ammatun fi kulli ulil amri min al-umara wal ulama. Hii aya inawahusu watu wawatii viongozi wote na ulamaa. Mashehe wakikwambieni jambo kutoka kwenye kitabu na sunna, wasikizeni. Viongozi wenu mkishawachagua mkawafikishwa kuwa nao, wasikieni. Watukufu wa Kiislamu, kuwakosa viongozi ndio jambo limesababisha tusifaulu na tusipigi hatua mbele. Ni jambo ambalo limetuletea majanga, ni jambo ambalo limetufanya tusiridhiwe na Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaala ala jabali rumat 50 min khirati rumatih, katika vita ya Uhud aliweka kwenye mlima ule wa kutupa maswahaba wenye kujua kurusha mishale 50, na akawawekea kiongozi wao, wa amarahum alla yabrahu makanahum anna kanat natijatu almaraka, akawaambia msikizeni kiongozi wenu, msimuasi itakavyokuwa hali vovote, hali ya vita, tushinde tushindwe, tushinde tushindwe, bakieni kwenye hiyo sehemu msishuke. Lamma raa rumatu minhum lazima qalu limadha natruku lghanima, wale 50 watupaji wazuri juu ya ule mlima walipoona ngawira, walipoona mali, vita ya Uhud wameshaishinda, imeshakuwa upande wao, wakasema jamani, twende tukasaidie kuzoa ngawira na mali. Kiongozi wao Abdullah ibn Jubair radhiyallahu anhu akamwambia, jamani, mnakumbuka amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema tusishuke katika huyu mlima, tushinde tushindwe. Wakhalafu al-amra ala sultanihim famakkanu al-aduwa min ikhwanihim, lakini wakamkhalifu kiongozi, wakaamua kuteremka. Walikuwa ni watu 50, wamebaki watu 9 juu ya mlima. Tayari vita ya Uhud ilikuwa kwenye salih almuslimin, kwenye mikono ya Islam, wameshaishinda. Lakini vita ikabadilika, kichwa kikawa sehemu ya miguu, miguu ikawa sehemu ya kichwa. Waislamu wakashindwa vita ya Uhud hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikapasuliwa ngao yake kichwani mpaka vyuma vikamwingia kwenye uso wake. Mtume akapasuliwa paji la uso, damu zinamtiririka, akangolewa meno sallallahu alaihi wasallam. Wakafa masahaba 70. Hamza ibn Abi Talib, Hamza ibn Abd al-Muttalib, Asadullah, asadu rasuli, simba wa Allah, simba wa mtume wake, akauliwa akafa. Wanawake watukufu wa kisahabia waliokuwa kuja kusaidia vita na kuwapa chakula wa mujahidin na kuwatibu wagonjwa, na wao wakaumia. Subhanallah, tukufu wa Kiislamu, masahaba wengi wakaumia. Abu Talha mkono wake ukawa mwenye kupoza kwa kupigwa mshale. Ubaidillah, Abu Ubaidillah akangolewa na yeye meno. Majanga mengi. Sababu ni nini? Sababu Allah tabaraka wa taala anaisema kwenye Qur'an, anaisema kwenye suratu Al-Imran, hatta idha raaitum, mlipoona yale ambayo mnayoyapenda, wafashiltum watanaza'tum fil amr, Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, mkazozana kuzozana, mkaasi amri ya kiongozi wenu, mkaona ambayo mnayapenda. Miongoni mwenu kuna wenye wanapenda dunia na miongoni mwenu kuna wenye wanapenda akhira. Walaqad afa Allahu ankum, walaqad afa ankum, lakini Allah ameshakusamehe. Watukufu wa Islam, hii vita ya Uhud, pamoja na kuwa habibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, habibullah tabaraka wa taala, kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anakubali angolewe meno, anakubali majanga yamtokee mliosikia. Kwani ni kwa sababu ya kuasi amri ya kiongozi wake, kwa sababu maswahaba waliasi amri ya kiongozi wao, wameasi kwa sababu ya dunia. Vipi sisi ambao ibada zetu ni za yala yala, tunapokhalifu mambo kama haya, ndiyo maana hatufaulu. Watukufu wa Kiislamu, tutakapoweza kumchagua kiongozi, kuna mambo yanasababisha tusifikii katika hatua kama hiyo. Miongoni mwa mambo hayo ni watu, kila mtu anataka uongozi. Tunazozana kwenye jambo la uongozi. Tukisikia fulani anataka kuchukua nafasi, wengine wanafanya mapinduzi, wengine wanafanya vurugu, wengine wanafanya ya kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayekuja kuomba uongozi na mshamchagua kiongozi, basi mkateni kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msimpe uongozi atakayeomba uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr al-Ghifari, Aba Dharr, inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, na kupendea lile ambalo napendea nafsi yangu. Usithubutu kuwa kiongozi wa wawili, licha zaidi ya wawili, kwa sababu inni araka dhaif, uko dhaif. Watukufu wa Kiislamu, uongozi sio kila mtu. Kuna watu waliumbiwa uongozi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamchagua Usama bin Zaid kiongozi katika vita, wakakasirika baadhi yao, wakasema vipi, huyu ni mtoto mdogo miaka 18 na sisi tuko na watoto kama yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innahu la khaliqun bil imara, ameumbiwa hilo. Islam, hili ni jambo muhimu sana, tunalichezea na tunalizorotesha na tunalizarau, ndio maana maendeleo ni machache kwetu. Watazameni jamii zingine, tizameni dini zingine jinsi walivyoheshimu jambo hili, Allah tabaraka taala akawaweka juu katika huyu ulimwengu. Watukufu wa Islam, kwa kweli hili jambo linaomba uchambuzi wa hali ya juu, linaomba kupiga mbizi kwa hali ya juu, lakini wakati sio rafiki. Ala sallu raakumullah, msalieni Mtume, Allah kulindeni na kuhurumieni. Faqad amara Allahu bikum dhalik, Allah amekuamrisha. Wabadaa binafsihi, akajianzia mwenyewe. Wathalatha bilmalaika, akawaamuru wa malaika, kisha akawaambia Waislamu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka hubbak, Allah tupe mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuk, Allah tupe mapenzi ya yule anayekupenda, wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik, wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. E Allah tupe mapenzi ya vitendo vitakavyotukurubisha kwenye mapenzi yako. Allahumma inna nas'aluka aisha suada, tunakuomba maisha mazuri, wa nuzula shuhada, Allah tunakuomba tutakapokufa tufe mashahidi, wa murafaqata al-anbiya, Allah tutakapokufa tufanye tuwe marafiki wa manabii huko makaburini mwetu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, e Allah tupe duniani uzuri, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe uzuri, wa qina adhaban nar, Allah tukinge na moto wa jahannam. Allahumma inna nas'aluka aishan qarra, Allah tunakuomba maisha ya utulivu, wa rizqan darra, na tunakuomba riziki yenye mzunguko tunaipata, tunaitoa kwenye halali. Allahumma inna nas'aluka aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra, tunakuomba na vitendo vizuri. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu ma lam na'lam. Allah tunakuomba khairi zote tunazozijua tusizojua, wa na'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu ma lam na'lam. Allah tunakuomba utukinge na shari zote tunazozijua na tusizojua, za haraka na zitakazochelewa. E Allah tabaraka taala tukubali dua yake, dua zetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.